Azam imezamiria kwa dhati kumrejesha aliyekuwa kipa namba moja wa kikosi chao Aishi Manula baada ya msimu huu kuisha. Viongozi wanataka kumrejesha nyota huyo aliyetimka mnamo mwaka 2017 huku akiwa ni moja ya makipa bora nchini Tanzania kutokana na ubora wake ambao ameweza kusimama nao mpaka kwa hivi sasa. Alihitajika mwanzoni tu kujiunga na timu ya Azam, ila kilichotokea ni makubaliano baina ya klabu mbili kati ya Simba na Azam yalishindikana kukaa sawa. Maana yake Simba walitaka katika makubaliano hayo ujumuishwe ubadilishanaji wa wachezaji baina ya Sospeter Bajana na Aishi Manula. Hii ikawafanya viongozi wa Azam kuto kukubaliana na hilo ombi la Simba, kwa hiyo dili ikashindikana. Kuelekea dirisha kubwa mwishoni mwa msimu huu, Azam imezamiria kwa dhati na kwa nguvu zote kuwekeza katika kuchukua kipa namba moja huyu wa taifa la Tanzania. Wamewekeza nguvu na kila kitu katika kumrejesha Aishi katika Azam. Je, tunategemea kumuona Azam Aishi Manula akiwa tena Azam amerejea au atabaki Simba? Kwa hiyo sasa tutajionea, manake inasemekana Azam wameandaa ofa nono kwa ajili ya mchezaji huyo kujiunga na timu yao. Iliyokuwa kubwa kwa sasa, ndugu wasikilizaji, ni habari ya Engineer Hersi Said kwenda nchini DR Congo. Je, Engineer Hersi ameenda nchini DR Congo kufanya nini? Engineer Hersi Congo kuna muhusu nini? Engineer Hersi ameenda Congo kuiwakilisha Yanga kivipi? Aya, sasa hapa tunawaletea stori nzima ya bwana Engineer Hersi, rais wa Yanga Africa ya Tanzania. Kwa nini ameenda Congo na dhumuni kubwa likiwa ni nini? Kwa sasa klabu ya Yanga imeanza kwa kasi sana sakata lao la usajili kuelekea dirisha kubwa na kujiandaa kwa ajili ya msimu ujao katika ligi, kutetea ubingwa wao wa ligi na kimataifa kuendelea kufanya vizuri. Engineer Hersi inaonekana kwa sasa hataki masiara kabisa, ni anafata mastaa nchi walizopo ili kushuhudia ubora wa wachezaji wanaowataka. Safari ya Engineer Hersi kwenda Lubumbashi Kongo ilikuwa ni kwa ajili ya kuwafuata wachezaji wawili. Wachezaji hao ni nitawataja hapo mbeleni. Aya, tukianza Engineer Hersi mechi ya kwanza alibahatika kwenda katika uwanja wa Kibasa Maliba alipokuwa Lubumbashi nchini Kongo akitazama mchezo wa ligi kuu ya DR Congo baina ya Mazembe walikuwa wakicheza pamoja na Lubumbashi Sport. Mchezo huu ulimalizika kwa suluhu. Wakati huo Engineer Hersi alionekana uwanjani katika kiwanja cha Kibasa Maliba akiutazama mchezo huu. Ikumbushe Engineer Hersi Said ya Lubumbashi Sport ndo klabu anayochezea beki wa zamani wa Young Africa, wa klabu ya Young Africa Abdalla Shaibu Ninja. Engineer Hersi alipata wasaa na kujua maendeleo yake na kukutana na Abdalla Shaibu Ninja katika kupiga stori ya 1 2 3, ila haikuwa dhumuni kubwa kwamba ndo lichompeleka kule Kongo. Na mechi ya pili bwana Engineer Hersi alionekana kwenye mchezo kati ya Saint Lupopo dhidi ya FC Maniema. Hii FC Maniema inajulikana ndo timu aliyotoka Max Nzengeli mpia. Saint Lupopo kuna mchezaji tena ambaye Yanga wanamfuatilia pamoja na hiyo Saint Maniema kwa ajili ya kujiunga nao katika dirisha kubwa. Sasa tukianza na hii Union Saint Maniema, Engineer Hersi inaonyeshwa ameridhishwa jiridhisha na ubora wa winga Agee Basila Amongo mwenye umri wa miaka 25, rafiki kweli kweli wa Max Mpia Nzengeli, ambaye ilibaki kidogo tu wamchukue katika dirisha dogo, ila kwa kujithibitishia wenyewe Yanga ikabidi wazidi kumwacha kwenye timu yake FC Maniema azidi kupata muda wa kucheza na wapate muda mzuri na wasaa kumhakikishia kwamba ni mchezaji bora atakayewafaa kwa ajili ya msimu ujao. Na inasemekana Miguel Gamondi anavutiwa sana na huduma ya mchezaji huyo na kumtaka Rais Engineer Hersi Said kumleta mchezaji huyo katika dirisha kubwa. Agee anategemea kuchukua nafasi ya Skudu Makudubela ambaye mpaka sasa Miguel Gamondi hajaridhishwa na kiwango chake katika klabu hiyo. Na inataarifiwa kwamba mwisho wa msimu huu ndoa ya Skudu Makudubela pamoja na Yanga Africa itavunjika rasmi. Kwenye mchezo huo huo wa Saint Lupopo na FC Union Maniema, Engineer Hersi Said alikuwa kazini kumtazama beki Shadrack Boka Huyu beki ni moja ya mabeki ambao wanasifika sana kwa nchi ya Kongo kwa sasa. Wanasifika sana kwenye ligi ya Kongo. Yaani inafikia hatua mpaka TP Mazembe wanamtupia macho kila msimu. Ila ubaya wao kwa sababu hawauziani wachezaji wao na Santi Lupopo kutokana na uhasama wao wa jadi. Kwa hiyo ni moja ya mabeki bora sana. Moja ya mabeki bora sana. Engineer Hersi ameenda kule kwa ajili ya kumalizana naye na msimu ujao tutamuona pale Jangwani. Jangwani kwa taarifa ambazo zimetufikia sasa ni Yanga wameshakamilisha deal na huyo mchezaji. Kwa hiyo kinachoenda kutokea sasa hivi ni mchezaji kufika wakati tu wa kutambulishwa, kila kitu kiende sawa. Ikumbukwe taarifa za ndani ya FC Lupopo ni Yanga kumhitaji Boka mwishoni mwa msimu huu. Engineer ametua kuikamilisha dili hilo. Endapo kila kitu kitakuwa sawa, basi Yanga haitakuwa na kazi ngumu, kwani mabosi wa klabu ya Lupopo ni rafiki sana na GSM. GSM Ghalib Saidi Mohamed ni marafiki zaidi. Kwa hiyo na hata ukienda kwenye FC Maniema, Simba walikuwa wanamfukuzia Maxi Mpia Nzengeli. Katika kumfukuzia Maxi Mpia Nzengeli, kilicho wakwamisha Simba ni baada ya kujulikana kwamba ni watani wa Yanga na bosi ambaye ni jenerali wa jeshi la Kongo ajulikanaye kwa jina la Tango 4 kama Amisi Kumba, yeye ndo alikuwa wa kwanza kuwatonya Yanga juu ya uhitaji wa Simba kwa mchezaji huyo na kuwabania Simba kumpata Maxi Mpia Nzengeli na Maxi Mpia Nzengeli kutimukia Yanga Africa kutokana na ukaribu wa mabosi hao kati ya GSM na Tango 4. Kwa hiyo tunaona Yanga anavyozidi kutanua wigo wa mahusiano mazuri baina ya viongozi na viongozi na wamiliki wenyewe. Kwa kila la heri Young Africa kuendelea kuelekea msimu ujao. Kwa taarifa zaidi za